Mtazamaji wa TR4 Media, huu ni wakati wa Dunia na Matukio. Jina langu Aisha Salum. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Rais wa Malawi Chakwera kukutana leo nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Ikiwa uhusiano wa Tanzania na Malawi umekuwa ukikumbwa na migogoro mbalimbali ikiwemo ya mipaka, katika ziara ya siku 3 nchini Tanzania ya Rais wa Malawi Chakwera inatarajiwa kuleta uhusiano mpya na mzuri baina ya majirani hao wanachama wa Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Wawili hawa ni wapya katika ulingo wa siasa za kimataifa na mtindo wao wa kufanya siasa ni kuangalia maslahi zaidi kuliko siasa. Hii inatarajiwa kuwa katika ziara hiyo kutakuwa na majadiliano kuhusu mambo mbalimbali ambapo suala la biashara ndiyo litapewa kipaumbele. Pamoja na migogoro ya nyuma, Malawi ni mojawapo ya nchi chache duniani ambazo zimepewa ardhi Tanzania kwa sheria ya bunge katika eneo la bandari ya Dar es Salaam, ambapo eneo hilo hadi leo linajulikana kwa jina la Malawi Cargo Center. Huu ni mwanzo mzuri wa biashara katika nchi hizo kwa sababu Malawi haina bandari na inategemea sana nchi ya Tanzania kwa ajili ya kusafirisha mizigo yake inayotumia njia ya maji. Kwa vyovyote vile, kazi kubwa zaidi ya Magufuli na Chakwera itakuwa ni kumaliza utata wa suala la mipaka baina ya nchi hizo mbili, suala lililoanzishwa na Mkapa ambaye kwa sasa ni marehemu. Na hii ni namna pekee ya kuwaenzi viongozi marehemu, na huo ndio wajibu mkubwa wa viongozi hawa wanaokutana jijini Dar es Salaam wiki hii, ni kumaliza migogoro na kujenga msingi imara wa ushirikiano wa kibiashara, kiuchumi miongoni mwa wananchi maskini wa nchi hizo mbili. Na tukielekea katika upande wa michezo na burudani, msanii wa muziki nchini Marekani Rihanna aomba msamaha kwa kutumia hadithi ya Kiislamu kwenye onyesho la nguo za ndani za kampuni yake ya Fenty. Msanii huyo alianza kukosolewa vibaya mtandaoni kwa kutumia wimbo unaojulikana kama Doom wa msanii Coco Chloe, ambapo wimbo huo unajumuisha maudhui ya Kiislamu yanayofahamika kama hadithi. Rihanna amesema utumiaji wa wimbo huo ulikuwa ni ukosefu wa umakini, ambapo katika hadithi hiyo ni sehemu ya baadhi ya maneno ambayo yanaaminika kuzungumzwa na Mtume Muhammad. Baada ya kitabu takatifu cha Korani, hadithi inachukuliwa kuwa baadhi ya maneno muhimu kwenye dini ya Kiislamu na mashairi ya Kiarabu ya wimbo huo ni sehemu ya hadithi kuhusu siku ya Kiyama. Baadhi ya wafuasi wake wa Kiislamu walianza kuhoji matumizi ya wimbo huo kwenye onyesho lake lililoonyeshwa moja kwa moja kupitia mtandao wa Amazon Oktoba 2. Aidha, aliyeimba wimbo huo Coco Chloe pia ameomba msamaha kwa kusema hakujua kwamba wimbo huo una mashairi ya dini ya Kiislamu, lakini hii siyo kwa mara ya kwanza kwa Rihanna kushutumiwa kwa kufanya mambo yasiyokubalika yanayolenga dini ya Kiislamu, ambapo mwaka 2013 aliombwa kuondoka katika msikiti mmoja huko Abu Dhabi baada ya kuonekana akipiga picha zisizofaa. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika Dunia na Matukio. Endelea kutufuatilia TR4 Media. Jina langu Aisha Salum.